Okay, sasa kwa upande wangu, sio kwa upande wangu, hii ndio hali ilivyo, ni kwamba Forsage ni moja kati ya application ambazo hazimilikiwi na watu, hazina mmiliki, ni application, sio kampuni, sio uwekezaji, sio taasisi, sio organization, sio enterprise, sio chochote hivyo. Ni application kama application Facebook, Instagram na kila kitu, lakini hii application haina mmiliki. Facebook ina mmiliki, YouTube ina mmiliki, na haina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia hizi application, kwa sababu application kama hizi zimetengenezwa ndani ya blockchain. Sasa zikiingia ndani ya blockchain zinakuwa zinajiendesha zenyewe, zinatumia miundombinu ya blockchain, na zikiwa zinatumia miundombinu ya blockchain, maana yake zinaweza zikafanya kazi na watu wakazitumia bila kuhitajika mtu wa kati, bila kuhitajika mmiliki wala bila kuhitajika mamlaka. Kwa hizi application kitaalam zinaitwa decentralized application au smart contract. Sio kwamba ni janja, hapana, ila ni codes. Wataalamu wanaonyesha codes zimeandikwa, zina maelezo na zinarushwa katika blockchain. Blockchain sasa, infrastructure za blockchain inaziendesha. Kwa hiyo Forsage ni smart contract au decentralized application. Na kwa sababu nimekuambia hii smart contract ya Forsage, kwa kuwa nimekuambia imetengenezwa ndani ya blockchain, basi ya Forsage imetengenezwa katika blockchain tatu tofauti, kama ambavyo unaweza ukawa na hoteli katika mikoa tatu tofauti. Maana yake ipo katika Binance Smart Chain, katika Binance blockchain ya Binance, ipo katika blockchain ya Tron na ipo katika blockchain ya Ethereum. Kwa hiyo kule kote Forsage imewekwa. Sasa wewe unaweza ukatumia moja kati ya hizo tatu, unaweza ukatumia mbili kati ya hizo tatu, unaweza ukatumia zote. Upo free kufanya chochote unachotaka as long as haumkwazi mtu wala hauvunji sheria. Kwa hiyo hii ni decentralized application. Sasa hii Forsage ni bonge la software, ni program likubwa, limefanya mambo makubwa, ina community kubwa, kuna watu wamefanya kazi, hauwezi ukaipata kiburebure. Hii sio vumbi au sio hewa. Kuna miundombinu, kuna license, kuna kiingilio ambacho unalipa ili kuweza kuipata hii smart contract ya Forsage na opportunity zote zilizopo ndani yake, zilizopo katika Forsage. Sasa malipo yote yanayofanyika katika program ya Forsage, ambazo ndizo license zile unazozilipia wewe kuipata ile platform, yale malipo yanafanyika kati ya mtu na mtu. Yale malipo yanafanyika bila kupitia kwa mtu yoyote wakati, kwa sababu watu wakati hawapo. Hakuna duka lolote linauza kwa sababu hakuna duka. Hakuna mmiliki anayeuza kwa sababu wamiliki hawapo. Yale malipo yanafanyika kati ya sisi members, kati ya mtu na mtu. Mimi nimemuuzia Innocent, maana yake malipo yanakuwa kati yangu mimi na yeye, na malipo yote yanafanyika kwa kutumia fedha za kidijitali, kwa sababu smart contract ziko ndani ya blockchain, na blockchain yenyewe haifungamani na dola. Kama gari ambavyo linahitaji mafuta, Uweki dola kwenye gari au T-shilling, unanunua, unatumia dola kununua mafuta, mafuta ndio unayaweka kwenye gari, gari linaenda, ndio linafanya kazi. Na Forsage kama blockchain yenyewe uweke dola au T-shilling, unanunua cryptocurrency kama token, ndio unaziweka kule, ndipo unaweza ukapata license yako. Sasa zile cryptocurrency ndizo fedha za kidijitali zinazotumika. Kwa hiyo kama unatumia blockchain ya Ethereum utalipa Ethereum, kama ni Tron utalipa Tron, na kama ni Binance utatumia BUSD. Sasa kitu kingine kuhusiana na Forsage, watumiaji wa Forsage ndio wanakuwa wana mamlaka, ndio naweza nikasema ndio wamiliki, kwa sababu wao ndio wana control business yao, wao ndio wanapokea 100% ya malipo yote ya kazi ambayo watu wanafanya katika program ya Forsage. Na haya malipo wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao, kwa sababu nimekwambia hamna mtu, kwa sababu nimekwambia hii iko ndani ya blockchain tatu, basi maana yake unavyokuwa una interact ili malipo yako yaweze yakafanyika, yanafanyika, wewe unakuwa una wallet. Kwa hiyo malipo yako unalipa kutoka kwenye wallet yako cryptocurrency, na ikiwa umeuza, ukiwa umefanya kazi katika ile platform kadiri tutakavyokufundisha, basi malipo yako utayapokea kwenye wallet yako. Inaweza ikawa ni Trust Wallet kwa Android, Token Pocket kwa iPhone, inaweza ikawa MetaMask kwa kompyuta au Binance Smart Chain, yote ile ni kitu. Sasa tunavyoiongelea hii Forsage, Forsage kama Forsage ni smart contract, lakini kuna watu siku zote huwa tukiingia kwenye website wanasema Goodluck unatudanganya, umetuambia hii Forsage ipo ndani, umetuambia Goodluck Forsage ipo ndani ya blockchain, alafu leo unatuambia kwamba, alafu leo unatuambia unatuletea website hapa. Sasa which is which? Umeona kwamba watu wanasema bwana Goodluck umetuambia kwamba Forsage ipo ndani ya blockchain, alafu leo unakuja kutuambia kwamba unatuonyesha website. Hii website sio Forsage, Joseph atakuja kueleza kitaalamu, lakini hii website ni kiungo kati ya ile blockchain, ile smart contract ambayo iko ndani ya blockchain, ambayo unaweza ukaenda mwenyewe manually ukafanya, lakini kwa sababu ni watu wengi hawawezi, ndio maana wamewatengenezea website ambayo of course na yenyewe imewekwa katika misingi mizuri ngumu kuihack, ambayo inaonyesha takwimu zilizopo ndani ya smart contract yetu. Unaweza ukajua, ukaweza ukaipata na kuweka katika michoro ya picha, lakini smart contract haipo, Forsage haipo katika hii website. Sasa hii website ni interface, unaweza ukatumia website kukurahisishia wewe kuipata ile system. Katika website ya Forsage ina kulogin, ukilogin utaziona zile blockchain tatu, Tron, Ethereum na Binance, ambazo zote zina operate na watu wote wamefanya na wakafanikiwa. Lakini Forsage ina vitu vingi mle ndani. Ile website inakwambia program ya XXX itakuja. Sasa hivi sisi tunafanya Forsage X3 na X4, na katika ma training nawaonyesha kwamba kwa nini tunafanya X3 na X4, kwa nini tunafanya project 100 days of transformation, na baada ya project 100 days of transformation tunafanya nini. Lakini sasa nikiongelea Forsage utaona hapo ina picha la dunia na ina dot dot. Maana yake hii hapa ni decentralized network, ni platform ambayo iko imebase kwenye smart contract na ina connect watu wote duniani ambao wameamua kuitumia hii program ya Forsage ambayo imewakusanya katika sehemu tofauti tofauti, na kwa kukutana kwa pamoja inatengeneza Ile economic financial system mpya kabisa. Kwa hiyo kwa kupitia ule muunganiko kuna mambo makubwa yamepatikana, na uzuri sasa ile license ina gharama, inalipiwa. Maana yake sasa pale kuna mfumo mkubwa sana unaongezeka pale, Jose atauelezea. Lakini katika Forsage kama Forsage ni smart contract, Forsage ina watumiaji ambao ndio sisi. Forsage ina watu tofauti. Ngoja nionyesheni katika mchoro wangu pia huku nikiwa naangalia muda wangu. Katika mchoro wangu hapa ninayo picha moja nzuri sana ambayo inaonyesha nilichokuwa nataka kusema kwamba Forsage yenyewe ina watumiaji, kwamba nilikuwa naielezea ile smart contract katika picha rahisi kwamba wapo walioiandika ile Forsage, ile line, lakini Forsage ikawekwa ndani ya blockchain, tuseme ikawa iko, tuseme hii ni infrastructure ya Ethereum au Tron au Binance. Kwa hiyo ile Forsage iko kule ndani, walioitengeneza na sisi watumiaji tuko nje, tukiwa na simu zetu ndipo tunavyoweza kuiaccess. Ndivyo ilivyo, sio duka tutaenda au ofisini, hapana. Sasa kila mtu anakuwa na ile Forsage, inawaunganisha watu tofauti duniani hii platform na kutengeneza new economic system. Sasa watu wanaamua kuitumia Forsage kwa sababu wameona kuna kitu kizuri, na unapoitumia ndipo unapoipa maana, ndipo unapoipa thamani, kwa sababu tunaitumia. Hii hapa ni codes tu zipo, lakini sisi hizo codes sisi tumeamua kuzitumia. Hiyo ni platform tu, lakini hiyo platform tumeamua kuitumia. Sasa katika hii platform ya Forsage, tukirudi katika ile sasa sisi watumiaji ambao tunaitumia Forsage kwa kujiunga, tutawaonyesha namna ya kujiunga na wengine mnafahamu. Sisi ni community. Kuna kitu kimoja hapa ni community, tuelewane. Sisi ni community kubwa duniani. Umeona sehemu tofauti tofauti duniani ambao baada ya kusikia, baada ya kuona, tukaamua tuitumie Forsage na fursa zote zinazopatikana kwenye Forsage na fursa zote zinazopatikana kwa muunganiko wetu. Sasa hii community ina watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage ili waweze kufanikiwa. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage ili waweze kupata community ya kuwauzia cryptocurrency. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage ili aweze kujifunza kuhusiana na blockchain. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage ili aweze kupata training za bure. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage kwa kufata mkumbo. Kuna watu wanaingia kwenye Forsage kwa sababu kuna academy. Kwa hiyo kwenye Forsage ni kwamba hii community ina watu makini, wakaweka academy, chuo, na kuna sapoti kubwa. Sasa katika hiki chuo kuna kozi mbalimbali zipo zinafundishwa kuanzia leadership, marketing, business, economy, technology. Zipo kozi 8 ambazo zipo, na ukitaka kufundisha unatuma video zako, zile video zako zikishinda unalipwa. Kuna surprises nyingi zipo, kuna malipo mengi ambayo yanapatikana in terms of iPhone na vitu vingine vingine, vyote vipo. Sasa hii community ina roadmap, imepanga tangia mwaka 2020 nilivyopanga, imepanga plani zake mpaka waje wawe na smart city huko Singapore, mpaka wanataka kuwa na TV ya Forsage, kuwe kuna cryptocurrency ya Forsage kwa hii community yetu. Pamoja na kwamba tunafanya business tunapata hela, lakini hii ni community kubwa na kuna support kubwa ambayo tunaipata kupitia hii platform ya Forsage. Kuna watu wengi sana wametimiza dreams zao, dreams zao zimekuwa kubwa kwa sababu katika wiki 75 ya Forsage, kupitia platform ya Forsage watu wameweza kutengeneza dola 1,617,892,378 katika program zote Ethereum, Tron na Binance. Ukiangalia akaunti zilizofunguliwa 1,577,733. Leo tu wameingia watu 1,300. Kuna mambo mengi sana ambayo utaweza kuyaona katika Forsage. Mengi atakuja kuyaeleza Jose kitaalam. Atawaeleza Forsage ilipo, kwa sababu hapa nitamwachia, yani ndipo anapopapenda ataeleza. Yeye ndio mtaalamu, anajua kuzieleza kodi vizuri, ingawa alishanifundisha. Lakini ile website inakuonyesha hata calculator ya gharama unazolipa na expected income kwa kila slot ikiwa umepiga cycle moja. Hivi vyote tunaeleza katika mafundisho yetu. Lakini katika hii program ya Forsage ina maneno yake hapa, inakwambia inabidi msome ni autonomous. Autonomous maana yake inajiendesha. Unaona, hakuna binadamu, hakuna wakuu wakurugenzi wamiliki. Iko transparent, kodi yake ni open. Muda wowote unaweza ukaenda ukaanza kutrack transaction, ukaaudit, ukafanya kila kitu katika Forsage. Hii ni fully automatic. Transaction zake zinakuwa zinakuwa executed kati ya mtu na mtu. Malipo ni hapo hapo. Umeona? Hakuna account kusema kwamba tunaenda ku withdraw, hakuna kupay. Hela unazoziona zimeandikwa katika I mean zinazoandikwa katika hii website hapa. Hela haziko hapo, hela zipo katika wallet ya mtu na zinaenda kila kitu. Na hii system ni decentralized, hamna managers, hamna maadmini, hamna mahedi, hakuna sijui kitu. Creators wa Forsage wako sawa sawa na watumiaji wa Forsage, na ni 100% ipo katika network, katika ni online, na hakuna hidden expenses, hamna services na kila kitu. Ukiangalia ile contract balance, Joseph ataeleza iko zero. Dashboard yake ni user friendly, inakuonyesha kila kitu kabisa, kuanzia hela ambayo umepokea ambayo imeingia kwenye wallet yako, wallet yako ilivyounganishwa pale, kuna idadi ya watu uliowasajili, malipo uliyopokea, levels ulivyozifungua zote zinaonekana pale. Katika hii website maswali yote ambayo unakuwa uyaelewi, maana yake unaweza ukauliza yale maswali yako hapa, maswali na majibu. Kwa nini Forsage ni better option? Kwa nini Forsage hiki? Kila kitu kiko pale pale, kipo pale. Utaona na ile community. Sasa hii Forsage ni zaidi ya platform, kwa sababu Forsage ni community ambayo ni endelevu, na Forsage haijatengenezwa ili ikae sasa hivi alafu ikae mwaka mmoja. Hapana, Forsage imewekwa ikae maisha yote. Maana yake ni kwamba kama community tunapewa varieties. Ukipenda Ethereum unapata huduma ya Ethereum, ukipenda Tron unapata huduma ya Tron, ukipenda Binance unapata huduma ya Binance. Na ile system iko fair, iko fair kwa watu wote. Haina mtu wa kwanza, haina mtu wa mwisho, haina mtu mkubwa, haina upline. Nafurahia kuna watu wanaita upline, lakini na prefer kuitwa jina langu kwa sababu kuwa upline haina maana, haina mtu wa kwanza. Kuna watu wanauliza, je, katika Forsage nikiwa wa mwisho itakuwaje? Forsage haina mtu wa kwanza, haina mtu wa mwisho, kwa sababu hii ni zawadi imewekwa katika jamii. Mtu wa mwisho inakuwa pale ikiwa zile hela zinaenda katika kampuni. Sasa wanasema ule mtu wa mwisho itakuwaje? Lakini hela zozote zinazoingia zinabakia katika kampuni na zinazunguka katika kampuni. Na mfano mmoja ni huu hapa katika moja ya timu yetu, mfano mzuri ni huyu kamanda hapa, ambaye ukisema mtu wa mwisho sisi katika Forsage haipo, lakini katika Forsage sisi tunaongelea kufanya kazi. Ukinunua license ni sasa umekata license TRA wamekupa license, au umenunua daladala Afu ukachukua daladala ukaliwe, unanunua daladala ili ulifanyie kazi, umweke conductor, umweke dereva Kwa hiyo maana yake unapokuwa umejiunga tayari umepata product yako. Utafanya nini na product yako? Hiyo ni juu yako, kwa sababu tayari umeshapata product, umeshanunua, maana yake umepewa ile product. Sasa product ile ndio unaifanyia kazi. Ukiangalia huyu mtu hapa hajafanya kazi yoyote, lakini kwa sababu system ya Forsage iko fair, leo anachekelea na dola 175. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Forsage ilivyo ipo katika mazingira ambayo hela kama hizi zilipaswa kwenda kwa wamiliki au katika kampuni, lakini zinazunguka katika jamii, na mtu yoyote katika mazingira hayo anaweza akafanikiwa katika ndoto zake. Na huyu mtu akifanya kazi hapa, maana yake bado ana nafasi kubwa ya kufanikiwa, kwa sababu ni community, ni jamii. Walioko na spidi kali, waliopo na spidi ndogo, Forsage ni nyumbani kwao. Watu wote wenye ndoto kubwa, Forsage ni nyumbani kwao. Sasa nitawaacha na kitu kimoja hapa. Nawaacha hapa na kitu kimoja ambacho, ngoja niangalie, ngoja ni stop kushare afu nikishare tena, ambacho ni cha msingi sana. Ngoja nikishare tena hiki hapa. Yaani toe hili la nyuma hili. Hiki hapa, ngoja niwaonyesheni hiki kitu cha msingi sana. Niliamua jana kukiandaa ili muweze mkaona. Hiki ndicho kitu ambacho watu wanaelewa, Forsage code. Hiki hapa. Stop kushare, afu nitashare tena, afu nitamwachia Joseph atamalizia. Yani share sound, share sound. Nataka kuuliza Innocent, je, mnaona hii video, unaona hii picha?
Yes.
Okay. Sasa hii hapa ni Forsage code. Hii ni kodi ambayo sisi Forsage ndio msingi wa Forsage, ndio muhimili wa Forsage. Sasa naomba tufuatilie pamoja, nitakuwa naonyesha hapa huku niko nawaonyesha. Kodi ya kwanza katika Forsage ni kusaidiana. Walioko chini watawainua wa chini, usipowanyanyua huwezi ukafanya. Joseph huwa anaita ni biashara ya kiungu, ya kimungu, kwa sababu kusaidiana. Angalia hiyo sehemu. Sehemu ya pili ni trust and justice. Ni kitu ambacho unaweza ukakitrust, kipo kwenye kodi, hakuna ujanja ujanja na kuna haki. Haki Forsage haimpendelei mtu wala haimuonei mtu. Unapata matokeo kulingana na kazi uliyoweka. Kodi ya tatu, Forsage inaamini kila ndoto ina haki ya kuwa real. Kwa hiyo Forsage imetimiza ndoto za watu wengi. Forsage ni global financial transformation. Kwa hiyo kuna crypto freedom, kuna mazingira makubwa sana ya kufanikiwa katika kutupitia Forsage, na mmeona sana. Sitaki kupoteza muda sana. Forsage ina chuo, inaamini kwamba elimu, watu wetu wakipata elimu, watu wetu wakiwa wana mafanikio kichwani, maana yake wanaweza wakapata mafanikio katika pesa. Ukipata elimu utakuwa free, utajifunza, uta apply. Ukisha apply utapata pesa, na ukipata pesa utakuwa na financial freedom. Hii hapa ni muhimu sana. Katika Forsage kila mtu ana unique character. Mimi kazi yangu ni kufundisha. Kuna mwingine kazi yake ni kuandaa mikutano. Kuna mwingine kazi yake ni kupromote. Kuna mwingine kazi yake ni kuandaa material. Be yourself.
Kwa sababu hii ni community. Unapokuwa yourself, unapoweka unique zile vipaji vyako, maana yake community yetu nzima itastawi, kwa sababu sisi ni zaidi ya community. Hiyo ndio Forsage kodi, na hiyo ndiyo Forsage inayotuongoza. Na baada ya hapa ninamkaribisha Joseph atakayeenda
Hello everyone. How are you?
kuwaeleza mambo mengi sana ambayo ameandaa siku ya leo. Najua na muda wa kutosha ataeleza kuhusiana na hii Forsage katika lugha yake. Na waacha tu na hii video moja ya community yetu. Innocent,
I hope all of you are doing well now.
I'm calling from South Africa.
I'm from Nigeria.
Manizales, Colombia.
I'm from Venezuela.
Я с Украины, города Львов.
From India.
From the Netherlands.
Və Azərbaycanlıyam.
Gonzalo Gonzalez, Panama.
En España.
Venezuela.
From San Antonio, Texas.
From Pakistan.
I'm from Dubai.
I'm here because of Forsage. I want to talk to you about Forsage.
Salute Forsage.
I am very glad to be in Forsage as a member.
The first question, how did Forsage change my life?
Forsage.
I don't know how to say, I don't know how to thank Forsage.
I joined Forsage about 2 weeks ago.
Been on Forsage for like...
My life has been transformed by Forsage.
Forsage is a gift that keeps giving.
A dream come true? Yes, absolutely.
Help the nation, to help the country, to help the whole world.
Forsage to me has been a life changer.
And Forsage has been a gift, an easy gift that keeps giving.
And it will make everyone who invests in it to be happy.
I lost my job. I am jobless since April this year.
Well, my dream is to pay off my house, completely mortgage-free, and my truck, and live the rest of my life.
What are you waiting for? Invest, earn.
And I told you, I invited you.
Everybody have a dream, but you have to work on.
To share this amazing program to a lot of people.
I believe it can change other people's lives as well.
Para mí, Forsage es la puerta a hacer los sueños realidad.
Forsaja qoşulun. Hər kəsə uğurlar.
Joseph, karibu.
Yeah, shukrani, shukrani sana Good Luck. Nafikiri nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana Joseph.
Okay, asante kwa presentation yako na labda ni wasalimu wote ambao wako hapa ambao wametenga muda wao kwa ajili ya kusikiliza kitu hiki ambacho ni kikubwa sana. Ya, mara nyingi tunasema ni kikubwa kwa sababu hata figa zake, namba zake zinaweza kuhakiki tunachosema, zina verify. Yes, Good Luck ameongea vitu vingi, ameongelea kuhusiana na Forsage, misingi ya Forsage, falsafa ya Forsage, nini kiko chini ya Forsage, tofauti yake na vitu vingi ambavyo tumekuwa tunavifanya. Ya kimsingi labda kuongea, kuamplify au kuongezea kile kitu ambacho amekiongea Good Luck. Yes, kwa mara ya kwanza watu wengi wanavyokuja katika hii program au wanaisikia, inakuwa kama kimsingi wanataka kufananisha na vitu ambavyo labda wamevifanya huko nyuma au labda wanavifanya sasa hivi. Na kiuhalisia huwezi kufananisha Forsage na vitu vingine, naweza nikasema vyote ulivyovifanya huko nyuma ambavyo havina dhana au concept ya hii ambayo ipo hapa. Forsage mara nyingi tunasema ni mchanganyiko, ni dhana mpya kabisa ambayo haijawahi kuwepo huko nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa haipo, ni mwaka jana tu concept hii imeanza. Ni mchanganyiko wa dhana ya crowdfunding kidogo, ambapo ni dhana lakini sio crowdfunding. Kuna dhana imechukuliwa imewekwa, alafu kuna mchanganyiko wa dhana ya network.
Lakini sio network marketing company. Ni basically inatumia njia ya kuunganisha community kupitia wana community wake, sawa sawa, kuweza kukuza community kupitia community yake. Ni dhana hiyo ambayo ipo. Alafu kuna dhana nyingine ambayo ipo, dhana ambayo ipo mpya kabisa ya hii mambo ya teknolojia ya kisasa ya blockchain. Sawa sawa, vyote hivi blockchain ndio imewezesha smart contract kupitia blockchain ndio imewezesha hivi vitu vyote vinavyotokea. Pale unapoambiwa kwamba ni application ambayo haina mmiliki, wengi kweli wanashangaa. Hata mimi mara ya kwanza nilikuwa nashangaa, lakini inawezekana tu kwa kutumia teknolojia ya blockchain, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya blockchain hakimilikiwi, at least kwenye zile blockchain ambazo ziko wazi, ziko open source, sawa sawa, zile application ambazo zinatengenezwa kwenye blockchain ambayo iko open source, yani iko wazi kwa mtu yoyote, iko wazi kwa wale wanao madevelopers, sawa sawa. Alafu iko public, iko decentralized, sawa sawa. Kuna blockchain zina sifa na vigezo hivyo, na iko transparency, sawa sawa. Kwa hiyo hiki kitu kinawezekana tu kwa msaada au kwa sababu ya vumbuzi hizi ambazo mpya zinazotokea, sawa sawa. Goodluck ameelezea falsafa ya hiki kitu kilichotengenezwa na wale ambao wamekitengeneza. Falsafa yake ni kubwa tu, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja. Ni vitu ambavyo vipo katika culture zetu kimsingi, hata culture za Kiafrika, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Mara nyingi napenda kuwauliza watu, kwa nini hatushangai mtu akipata msiba? Kwa mfano, hiyo ni dhana, sio Forsage. Ni dhana ambayo kidogo inaweza ikatumika, lakini imeboreshwa vizuri. Mtu akipata msiba hatushangai. Samahani, kuna simu inapigwa na ikata hapa. Akipata msiba au akipata kitu harusi, tunashirikiana naye kwa pamoja kama community katika kuhakikisha anafanikiwa katika kile kitu ambacho jambo ambalo anataka kulifanya, kwa maana ya kumchangia, ingawaje huu sio uchangiaji, na kuchukulia tu dhana, sawa sawa. Wote, ina maana kwa wote pamoja tukiweza kumsaidia yule anafanikiwa, sawa sawa. Kuna mtu anapiga simu nikimjibu asikii, samahani kidogo, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni dhana ambayo ipo katika tamaduni zetu na tunaifanya, sawa sawa, siku zote. Mkiwa mko katika community, mmekaa kwa pamoja, mnaweza pia mkasaidiana mkatengeneza hata barabara, lakini manufaa yake ni nini? Mnaitumia ile barabara pamoja, sawa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa pamoja, kizungu au kwa lugha ya kigeni wanaita group economy, sawa sawa, kwa sababu kimsingi watu ndio wenye fedha, sawa sawa, watu ndio wenye kuupa thamani kitu chochote ambacho wanataka kukitumia. Goodluck aliongea kwamba thamani ya kitu tunaipa sisi. Ukichukulia mathalani mfano mwingine ambao nitamalizia afu nitaendelea wa kimsingi labda Zoom application tunaitumia hii hapa au Facebook, thamani yake inakujaje? Thamani inakuja kwa sababu watu wote tunaitumia, tumekuja pale. Actually ni kodi tu. Hata hii Zoom application tunayoitumia ni application ambayo iko centralized. Thamani yake inapatikana kwa sababu sisi tunaitumia kwa sababu ya kufanya mikutano. Lakini tukiacha kuitumia hii tukatumia application nyingine, thamani yake inakuwa haipo. Nothing has value except the one you give it to it. Sawa sawa. Thamani ya kitu inatokana na wewe kukitumia. Hata kiti hapa nimekalia kiti hapo tunakaa. Kwa hiyo vina thamani kwa sababu tuna visungi. Wanauliza wakija hapa, mnapoitumia hii application ya Forsage, kitu gani ambacho product yake ni nini, uthamani wake ni nini? Sisi tushazoea kwenye na unanipa maji na kunywa maji na thamani kwa sababu nayanywa, sawa sawa, kwa sababu akili zetu, mind zetu Bado ziko zina fikra za nyuma za kiindustrial, lakini sasa hivi tuko katika karne mpya kabisa ya habari na mawasiliano, information age. Na hata yule ambaye katika video ya kwanza imechezwa amefanikiwa sana, usifikiri kwamba ana akili sana kwa sababu amefanikiwa sana. Katika information age, yule aliyokuwa informed mapema, lakini sio kuwa informed na akatumia ile information, anafanikiwa. Kwa hiyo yule alisikia mapema akafanya kazi, akaitumia, akaifanyia kazi ile information, ndio sasa hivi anatoa shuhuda. Na hata wewe ambaye unapata hii information ukaifanyia kazi, kwa maana ya kufanya kazi ambayo inatakiwa. Kuna kazi ambayo tunasema tunashirikiana kwa pamoja, tunafanya na tunaweza tukafanikiwa. Sasa ukija kwenye kile kitu cha msingi ambacho nilikuwa nakielezea kuhusiana uthamani wake unatokana na nini? Ndugu zangu, kama nilivyosema, thamani ya kitu ni inatokana na matumizi ya kitu. Sawa sawa. Sasa hivi tuko katika karne mpya. Sawa sawa. Kuna bidhaa mpya, digital based bidhaa, digital based product. Ni hata hii hapa tunayoitumia Zoom application, product yao ni hii hapa tunayoitumia, ni digital based product. Tena tunailipia. Yule ambaye ana host huu mkutano kimsingi anailipia hii application. Ukitaka kufanya mkutano zaidi ya saa moja lazima uilipie. Sawa sawa. Na anavyoilipia anachopata nini? Ni hii kukusanyika na watu wanaotaka kufanya mkutano. Tunafanya mkutano na nafikiri nasikika, naona kama inakatakata. Tunafanya mkutano, na tukifanya mkutano ndio thamani yake inapatikana kwa sababu tunaitumia. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni digital based product. Unajua kuna digital based product ni kama muda wa maongezi. Huu ni muda ambao unapewa kwa ajili ya kuongea. Unajua kuna mtu yuko pembeni yangu pale, nikikaa naongea naye, tumetenga muda, ni muda wa maongezi, lakini tunaongea for free, hatulipi hata siku moja kitu chochote. Lakini kama yuko mtu mbali, lazima unaulipia ule muda ambao yule aliyotengeneza unaulipia, ana facilitate kulipia. Kwa hiyo hizi ni digital based product. Kusio kuna stereotype kwamba digital based product sio product, zina thamani kwa sababu zinatoa huduma kwetu, zinatusave. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna digital based product ambazo ziko nyingi sana, ambazo nyingine wewe utafikiria unazitumia for free, lakini yule alizozitengeneza anapata kitu kutokana na ile platform aliyoitengeneza. Mathalan Facebook unaweza ukaipata free, labda kuna matangazo, labda kuna data zako zile information zako ambazo watazitumia kwa ajili ya biashara nyingine. Wengi hawafahamu, ni mabilionea wale, lakini wanatumia information zako, ni centralized information zinatoka kwako, thamani wewe ndio unaitoa, haitoi mtu mwingine. Kwa hiyo thamani ya platform ya Forsage ni nini? Thamani ya platform ya Forsage, kwanza kabisa wale walioitengeneza, wabunifu hawa, kuna ubunifu mkubwa, wameweka zile tunaita smart contract, vile vipande, slots, levels zile ya kwanza mpaka 12. Sawa sawa. Zile ni smart contract, ni license. Kama unavyoitumia license ya, unajua unatumia simu hii ina Android. Android yule anayoitengeneza simu, kwa mfano hii inatumia Huawei, ameilipia kabisa hii Android, ni application ya Google, ameiweka moja kwa moja, yeye anailipia. Wewe unavyonunua hii device umeinunua pia na ile application yake, umeinunua ile operating system yake. Wewe unajua kwamba mimi sijalipia, nimelipia device, lakini gharama unayoitumia kununua imelipiwa, na kuna baadhi ya application nyingi sana unazilipia bila kutambua, kwa sababu watu wanajua unazitumia. Kwa hiyo vivyo hivyo huyu walioitengeneza wabunifu wakaweka kwamba zina thamani zake, level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, level ya nne mpaka ya 12. Hawajakulazimisha uitumie. Wakasema kwamba ukiona ina thamani uitumie kwa ajili ya kusave purpose yako, utaitumia, utailipia, alafu utaiuza, utailipia, utaiuza. Ni simple kabisa, very smart and genius created, intelligently created ile platform, ambapo wao wakasema sisi hatuimiliki, tunaiweka kwenye blockchain ambapo wamiliki yake ni watumiaji, kama ilivyokuwa wao wanatumia, kama ilivyokuwa Bitcoin. Tunajua sarafu za kidigitali, Bitcoin, sijui Ethereum, sijui nini, zote zile ambazo ziko zinarun katika platform ambayo ziko neutral, ziko decentralized, ziko open, ziko public, ziko transparent, censorship resistance. Zile unazitumia wewe, hazina mmiliki, zina creator lakini zina watumiaji, na yule aliyozicreate labda advantage yake ya kwanza labda ni kuitumia. Tunaweza tukasema labda advantage ya yule aliyotengeneza application ya Forsage, yeye ndo alianza kwa akaunti ya kwanza, labda a group of people, sawa sawa, walianza na akaunti ya kwanza na wana deserve kuwa na hiyo akaunti ya kwanza. Kwa nini wana deserve? Kwa sababu kimsingi ukianzisha kitu, nani anaanza kukitumia? Si wewe ndio unawaambia watu wanakuja kukitumia. Kwa hiyo wale automatically waliwaambia watu. In fact hauwezi ukaona marketing ya akaunti ya kwanza, lakini everyone kwa illusion anaenda kujiunga na kwa akaunti ya kwanza. Hata ukienda pale utaona jiunga na akaunti ya kwanza inapata hela, kwa sababu wana deserve. In fact wametoa kikubwa kwa watu wengi na wanapata malipo makubwa. Nasemaga hii ni program ni divine created, yani imetengenezwa katika misingi ya kiungu kwamba huwezi kupata bila kupokea, huwezi kupata bila kutoa. Kwanza unatoa ndio unapokea. Huu ni msingi kabisa, huko katika vitabu vizuri vile good books ambavyo mnavijua, kwa maana kwamba wao wametoa na wao wanastahili kupata. Kama Facebook ametoa kikubwa sana, ametoa platform kwa billions of watu. Hivi mnashangaa yeye kuwa bilionea? Haushangai kwa sababu ametoa kikubwa. Ndio msingi wa kupata. Ukitaka kupata utoe. Kwa hiyo hawa pia nao wametoa na wanachopata huwezi ukacompare na centralized application, kwa sababu centralized application wanapata kitu kikubwa, hawa wanapata kisehemu kwa kushiriki. Tena hata ukiangalia hii program, in fact yule ambaye alikuwa anaongea mara ya kwanza katika ile platform ya Ethereum Forsage, kimsingi amepata zaidi ya yule aliyokitengeneza kuliko hata akaunti ya kwanza, na mara nyingi tunawaonyesha watu. Kwa hiyo product yake huku tunayosema ni digital based product, ni zile slot unazinunua unaziuza. Thamani yake inatokana na nini? Sio kila kitu lazima ukile, muda wa maongezi ya huli, lakini unakupa thamani wa kutumia. Na hii platform inakupa thamani ya kuweza kushiriki na wenzako na kuweza kupata kuraise. Kuna concept nyingine ya crowdfunding, kuraise campaign yako funds. Tumesema misingi na falsafa ya hii platform ni malengo na ndoto, dreams and goals, kusaidiana sawa sawa, kwa sababu kufanya katika pamoja teamwork sawa sawa, na kuweka pia msingi mkubwa ni trust na justice, kwa sababu hii platform haimpendelei mtu yoyote. Yule anayofanya kazi ndio anayolipa, asiyofanya kazi halipi. Kuna incentive unaweza ukaipata ukiwa katika good teamwork, ukapata malipo bila kufanya kazi katika ile program ya pili ya X4 sawa sawa, unaweza ukapata, lakini kuna limitation yake, lakini hutapata sana, na tutaki hapa uje kwa kupata wanaita ile leftovers, vile yale mabaki mwenzako amepata zile spillover ni kama leftover, mabaki sawa sawa. Hutafanikiwa kwa kupata mabaki sawa sawa, na hakuna mtu anafanikiwa kwa kuomba, yaani kupata kile kitu cha mwisho baada ya mtu kula sawa sawa. Tunataka ufanikiwe kwa kufanya kazi na tutashirikiana kwa kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kuhusiana na ndoto na malengo, dreams and goals. Dreams and goals kwa hii platform, msingi falsafa iliyowekwa, utimize ndoto zako. Ndio kuna crowdfunding pale, kuna kampeni. Ili mimi nifanikiwe lazima ni raise, mimi nifanikiwe nitimize malengo yangu. Watu wana malengo tofauti. Nikitaka kurealize malengo yangu na ndoto zangu, ndoto zangu na malengo yangu, lazima labda kama nataka kununua gari, nataka kujenga nyumba. Yule mtu wa kwanza ukimfuatilia vizuri alisema alikuwa na ndoto ya kununua gari, labda kulipa madeni yake, kupata nyumba, kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuota ndoto yoyote na kurealize, kuitimiza ile ndoto yake. Labda haki hiyo unayo, lakini wajibu, wanasema haki lazima kuwe kuna wajibu. Wajibu ni wako sasa wa kufanya kazi kutimiza. Sasa hii platform inakupa chance ya kutimiza sasa, kuwajibika na kutimiza ile ndoto yako kwa misingi kwamba nikitaka Tafuta ku raise fund za kufanya vitu vyote ninavyofanya, ndoto zangu zote, hata kufungua kampuni, nashirikiana na wenzangu. Na nikishirikiana na wenzangu, nashirikianaje? Wao tukiweza tukafanya kazi kwa pamoja, haiwezekani mimi nikapata wao wasipate, lazima wao wapate. Kwa hiyo when I raise my campaign, na yule ambaye anaingia katika hii program naye ana raise, anapata slot, kibali, license ya ku raise kampeni yake ya ku raise fund anazozitaka. Hiyo ni dhana ambayo ni ipo, ni portion ya dhana ambayo ipo ya jumla ambayo ipo kwenye Forsage. Kwa hiyo kwa kutumia dhana hiyo unaweza kutimiza ndoto zako na kwa njia ya haki kabisa, bila kwamba tunafanya kwa utaratibu ule ambao tumezoea, sijui tunamchangia mmoja, hapana. Kila mtu katika time, ile time limit, muda wote anaweza kutimiza malengo yake na ndoto yake, kwa sababu akafanya kazi ambayo anastahili kufanya. Kwa hiyo kuna vingi sana, naangalia muda vya kuongea, lakini nitajaribu kushare. Nilikuwa nataka kushare kile kitu ambacho Goodluck pia ameongea kwa kuhusiana na hii program, kuhusiana na hii platform. Hii platform iko kabisa katika misingi mizuri kabisa. Yaani kuna wakati najaribu kufikiria na kuitoa makosa sipati, labda usielewe vizuri. Hii platform ina community, na academy, na support na kila kitu, lakini kikubwa zaidi of course ni platform hii, sio kampuni, sio entity, sawa sawa kama alivyosema, na inakusaidia wewe ujifunze vitu vingi sana vya mambo ya cryptocurrency katika new global economy. Inakupa freedom na information wake, user content, tunasema information. Lakini katika smart contract hii unaiona, kwa mfano zipo hizi tatu, kuna Ethereum, kuna Tron, kuna BUSD. Nilikuwa nimeifungua moja ya BUSD hapa, zote ziko sahi, ziko sawa, ziko vile vile. Hizi smart contract ndio zinafanya kazi, ndio kiini, ndio ziko kwenye blockchain. Vyote hii website unayoiona ile tulikuwa tunakuonyesha ni kiunganishi tu, ni mlango wa kuingia, inakupa urahisi kwa mtumiaji. Hata website isipokuwepo unaweza ukainteract ukaitumia. Na hii smart contract iko verified, imehakikiwa, kwa maana inafanya kazi na inafanya kazi, imehakikiwa kwa maana ikiwa verified ina maana hamna mtu yoyote anaweza kuibadilisha. Imekuwa kwa mfano hii ya BUSD iko uploaded, imekuwa imeingizwa kwenye blockchain hii tarehe 31 mwezi wa 5, ni tarehe 31 mwezi wa 5, sawa sawa, mwaka huu, sawa sawa, basically ni mwezi wa 6. Na kila kitu hapa kwa yule mtu mwenye utaalamu wa kuweza kuvisoma hivi vitu, kuvipitia, unaweza ukaipitia hii smart contract, unaweza ukaipitia ukaisoma na ukajua jinsi gani vitu gani vinavyofanya kazi. Kila kitu hapa kiko wazi kabisa, hata miamala yake, transaction zake ziko wazi, unaweza ukazipitia. Najaribu kuclick hapa, naona iko a bit slow hii internet. Goodluck, inasikika vizuri si katikati?
Joseph, unasikika vizuri na unaeleweka vizuri pia.
Okay, shukrani sana. Miamala yake yote unaweza kuona imetoka kwenye wallet gani, imeenda kwenye wallet gani. Kila kitu hapa kiko peer to peer. Miamala yote inaenda kwa watu. Faida kubwa ya hii programu, na watu wanashangaa kwa nini watu wanafanikiwa sana, wanapata vile ambavyo wanapata, ni kwa sababu hakuna chochote kinachotoka hapa. Hii ni closed system, lakini ina unlimited entry. Watu wote mnaweza mkaingia, although hakuna kitu chochote duniani ambacho kinatumika na dunia nzima. Sawa sawa, mnaweza mkaingia. Sawa sawa, hakuna biashara ambayo inatumika na watu wote, kila mtu ana choice zake, lakini inaweza ika accommodate billions, haina kikomo, lakini ni closed system kwa maana walioingia ndani ndo wanafaidika. Ukiingia kwenye hii platform unafaidika, haina mwenyewe, hela zinaenda wapi? Zinaenda kwa watumiaji. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kubwa na kampuni. Hatusemi kampuni ni mbaya, ni dhana nyingine.
Sawa sawa, ni traditional dhana ambazo zinafanya kazi mpaka sasa hivi na watu wameshafanikiwa, wameshakuwa mamilionea kwa dhana hizo. Lakini hii inakupa chance kubwa, ina urahisi mkubwa, kwa sababu wewe ukiingia kwenye hii programu unapata 100% kama unafanya kazi ya malipo, kwa sababu inakupa full ownership, umiliki. Unavyonunua ile smart contract unaimiliki wewe, sio yule aliyoitengeneza hii programu anaimiliki. Amekupa wewe umiliki, unaiuza, unanunua, na hakuna mtu yoyote anaweza akaikibadilisha iko, kwa sababu unafanya miamala kwa kutumia wallet yako ambayo wewe na hata mgunduzi wa blockchain anaweza akaingilia ile account yako, labda umpe maneno ya siri yale mtu mwingine aweze kuaccess. Kwa hiyo you have full ownership ya hiki unachokifanya kwa kutumia, na inakupa pia full responsibility wewe. Ukiown kitu inakupa responsibility na inakupa power. Kwa hiyo ukiwa na ukiitumia hii, labda umpe mtu password au uzembe, ufanye uzembe, mtu aichukue password yako aweze kuaccess kile ambacho ni cha kwako, sawa sawa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia nilitaka kukiamplify. Nafikiri Goodluck amekielezea vizuri kuhusiana na hii smart contract. Na hiki unachokiona hapa ni kimsingi wanaita graphical, yani ni michoro ambayo inawakilisha, ina reflect, ina represent kinachotokea ndani ya blockchain. Na blockchain, ndugu zangu, huwezi ukaishika. Wewe utaona vitu vinavyofanyika, vinavyofanya kazi. Vyote hivi blockchain ni data wazi, ni ile database ambayo imetapanywa, iko decentralized kwenye kompyuta mbalimbali. Ndio maana haiwezekani ukaifunga. Yani ukitaka kuifunga au kuibadilisha, uziingilie hizo kompyuta zote, haipo, it's technically impossible. Ndio maana hata ukisikia Bitcoin mpaka sasa hivi na baadhi ya zile cryptocurrency ambazo ziko wazi, zina watu wengi, unaweza ukaona kwamba zinafanya kazi mpaka sasa hivi na hazifi. Kwa nini hazifi? Kwa sababu kuna watumiaji, labda watumiaji waondoke, waache kuitumia. Na kwa nini uondoke? Labda kama hazina manufaa. Kama zina manufaa, watu watazitumia. Sawa sawa. Ndio ile usemi tunaosema muda wote, nothing has value except the one you give it to it. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nafikiri Goodluck ameshare. Kuna support unaweza kuipata, kuna academy. Academy ni ile user created content, user created content. Ni kama tunavyosema YouTube. Watu wanasema unajifunza kwenye YouTube. Nani anatengeneza yale material? Sio kampuni ya YouTube, ni watumiaji, ni wale watu ambao wanajua, wanasema vitu na watu wanatoa mafunzo yao. Pia kuna mafunzo mengi sana kwa wale ambao wanafundisha vizuri, material yao wameweka hapo, ambayo yes, kuna sehemu nyingine unaweza ukayalipia, lakini hapa unayapata for free. Kwa hiyo Forsage ina wanasema ina mzunguko, ni ecosystem ambayo pia ina vitu vingi sana ambavyo vitakuja ukifuatilia roadmap yake ni kubwa, vitakuja baadaye na unaweza ukavipata as time inaenda. Kwa hiyo najaribu kuunshare okay, kile ambacho nilichokuwa nakishare, na nafikiri mmenisikia vile nilivyoviongea, lakini kuna vitu vingi sana ndugu zangu vya kuongea, vya kufanya wewe uwe confident na kile kitu unachokifanya. Sio mtu atakunyang'anya leo, hapana. Ndio maana sisi sababu kubwa tunashirikiana na tunafanya, na anayefanya kazi atakula, asiyefanya kazi hana stahiki ya kula. Sisemi mimi, wanasema hao walioandika, yule aliyetuumba, sawa sawa, na aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa. Kwa hiyo misingi yote ya kibiashara, ya kiimani, sijui ya ki principles za kidunia, zote ukiifuatilia vizuri utaikuta ipo. Ndio maana kwenye hii, ndio maana watu wengi sana wanaitumia. Sio jambo la kubeza eti 1.5 billions ndani ya mwaka mmoja accounts zimekuwa created. Kwenye BUSD ndani ya mwezi mmoja kuna accounts zaidi ya 80,000 na kitu zimekuwa created. Zingekuwa hazina thamani, kwa nini mtu a create?
Ameona zina thamani ndo anazinunua, anakuwa ana create na watu wanafanikiwa. Kwa hiyo viongozi, nafikiri nimeshare vitu vingi sana, labda vitu vingine tutashare siku nyingine. Nirudishe usukani kwako Good Luck, ili kama kuna kitu chochote cha kumalizia tuweze tukamalizia. Shukrani.
Joseph, kwa kweli kwa Kiingereza ningeweza kusema kwamba you have given the golden nuggets of wisdom. Watu wengi sana nilikuwa niko nawaambia kwamba huyu ndio mentor wangu. Ukiona mimi niko na pambana pambana hapa, huyu ndio mentor wangu. Nimekaa naye miezi 7, kanifundisha sana blockchain na cryptocurrency na mambo mengi sana, na niliwaambia akija kuongea mtaona tofauti. Haongei sana wala hafanyi anani sana, lakini alikuwa na mambo mengi. Kuanzia wiki hii mtakuwa mnamuona kwenye webinar za kila siku, tuko naye, ni partner. Na niliwaambia kitu kimoja kwamba katika kuamua kuja kufanya Forsage sasa hivi tulipata matokeo makubwa katika Ethereum, tukapata matokeo makubwa katika Tron. Sasa tumeunganika kwa pamoja na wataalam mbalimbali ili kuweza kufanya kazi vizuri katika programu ya Forsage Binance, na tupo katika project 100 days. Leo ni siku ya 13, zimebakia siku 87 na kuna watu wengi sana. Sasa nitaomba kitu kimoja, nilikuwa namuona kiongozi mkubwa sana mkubwa sana Mr. Amenye Mwakisambwe ambaye yeye ameitawala East Africa, lakini katika maeneo ya Kongo na Burundi anafanya kazi kubwa sana. Mr. Amenye, kama upo katika mazingira mazuri, basi naomba ujiunmute, basi uweze ukasalimia ndugu, ukaonyesha kwa kifupi jinsi ambavyo Forsage wewe unaichukulia katika utaalamu wako na experience yako. Karibu sana Mr. Amenye Mwakisambwe. Ngoja yes, Mr. Amenye. Basi naona kama Mr. Amenye yupo
Labda hayuko katika mazingira mazuri labda.
yes, hayupo katika mazingira mazuri.
Yes.
Basi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Moja ya watu ambao walifaidika sana na mafunzo ya Joseph ni mimi na Eva. Ngoja basi nimkaribishe Eva ili na yeye aweze kutoa busara zake ambazo kwa pamoja tunashirikiana kuzipata. Kiongozi Eva, najua upo katika mizunguko sasa hivi, lakini naomba ukaribia hapa na utoe neno. Karibu.
Sana, nimefurahi sana kwa mafunzo mazuri.
Joseph, sijajua kama Eva unamsikia au nahisi kwa sababu aliniambia yupo.
Hapana. Hapana.
Nasikika?
Simsikii.
Sasa hivi unasikika, sasa hivi unasikika, ulikuwa usikiki.
Okay. Kwa sababu niko njiani, samanini kama nilikuwa sisikiki, basi nilikuwa nasema nashukuru sana kwa mafunzo na wale wote ambao mmeingia mmesikiliza, najua kuna wengine pia watakuwa wageni kabisa kwa mara ya kwanza. Basi niseme tu kwamba Joseph, kusema ukweli, we are so proud of you na tumeshukuru sana kwa kuweza kutucoach na ndio Gudi na wengineo basi katika ulimwengu wa cryptocurrency na katika masuala haya ya blockchain ni kwa sababu ya kwamba hii elimu watu wengi hawaijui, na sasa tukiwa na watu ambao tayari wanaijua, tayari wanaendelea kufundisha na kuelimisha wengine, basi ni kitu niseme cha kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu katika dunia tuko zaidi ya bilioni 7, lakini asilimia niseme 1 ndio ambao wanajua. Kwa hiyo wewe na mimi na kila mtu ambaye ameingia hapa ajione kwamba kwanza amebarikiwa, ana bahati, na hasa kingine kuwa na Forsage ambayo ni platform, ni tool ambayo niseme nitoe mfano kama bridge. Si unajua bridge unaenda upande wa pili, the other side iko beautiful, iko green, greenish. Sasa ili ufike pale lazima upite, utumie ile bridge ili ufike the other side. Sasa na ninakutolea mfano huo kwa sababu hata Forsage hii ni tool nzuri sana ambayo ukiitumia utafika kule the other side ambayo ni nzuri na ni ya financial freedom. Kwa hiyo sasa, kwa sababu imeshaelezewa vizuri, Good Luck ameelezea vizuri, ni decentralized, kaka Jose kaelezea vizuri, kiongozi Jose. Kwa hiyo sasa hapa umeshaona faida yake the other side. Kwa hiyo nini cha kutakiwa kufanya sasa ni kustep in action. Always unasema kwamba unavyosikiliza, unavyoelewa, sasa kinachotakiwa ni kufanya action. Action ndiyo inaonyesha kwamba umejua, umeelewa. Lakini ukisikiliza alafu ufanye action, bado wewe uko katika kundi la wale wengine ambao bado maybe hawajaelewa. Kwa hiyo niseme hivyo tu kwa haraka haraka, nafikiri nasikika vizuri. Niwashukuru wote, niwapongeze big time. Twende kazi. Hii crypto si mchezo, mmesikiliza hapo. Si mchezo, na raha, na raha sana. Kwa hiyo nataka na nyie wote mpate hii raha jinsi ambavyo inavyofikisha watu wengi, na hii teamwork na ile kufanikiwa. To be honest, yani niseme kwamba tumshukuru Mungu. Asante sana, narudisha kipenga kwako. Good luck. Shukrani.
Asante sana Eva kwa maelezo mazuri. Mnaweza mkaona pia jinsi ambavyo kazi kubwa inafanyika. Na kitu kimoja tu nataka niwakumbushe. Kuna mtu hapa naona ana share, utakuja kushare kitu ambacho kitakuwa sijajua ni nani, lakini kuna kitu nataka hapa muone hapa. Achana naye. Okay, hapa nilikuwa nataka kuwaonyesha kitu kimoja hapa. Nataka tusikilize kitu hapa.
Njia ya kimtandao. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo, kutokana na utandawazi kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema.
Nilikuwa tunataka kumalizia tu kwa kuambia wiki hii tulikuwa tuna meeting kwa njia ya mtandao na waziri, na alipata presentation kuhusiana na blockchain, na kitu alichosema, alisema mambo matatu. Baada ya kusikiliza alivyosikia taarifa ya rais wetu akiomba Benki Kuu iweze ikaanza kufanya ufuatiliaji, kwa sababu watu wengi sana wanaenda kufanya kutokana na utandawazi, na inawezekana kama taifa likawa nyuma.
Kwa hiyo alikaa na watu akasema, baada ya kusikiliza na kuona jinsi Watanzania wanavyoipenda blockchain na walivyomuelezea, alisema ataunda National Task Force, yani tume fulani ambayo ya kitaifa ndani ya wiki 2, na hii tume itatengeneza terms of reference za kwake, itaorodhesha vipaumbele vya taifa kuhusiana na blockchain. Hiyo tume itatumika katika kushauri, katika kutengeneza sera, kutengeneza sheria na taratibu mbalimbali zinazohusu cryptocurrency. Akasema kwamba jambo la pili kwamba itolewe elimu ya kutosha, awareness katika watu mbalimbali, na akasema wizara yake ndio itakuwa ya kwanza. Ile presentation ambayo alipata basi atataka na wizara yake ipate. Akasema taasisi nyingine zote pia ambazo zinahusiana na masuala ya teknolojia, finance, yapate hiyo elimu. Akasema baadaye hilo swala litaenda kwa makatibu wakuu, akianza na wizara yake na wengine ambao wanahusika, na akasema wizara itakuwa inafanya mazungumzo na taasisi mbalimbali na watu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Na cha mwisho kabisa akasema kuanzia mwezi ujao kuna program nyingi sana ambazo ni initiative ya blockchain, zipo kwenye kilimo, kwenye accounts na katika project kama hizi za kwetu. Ataanza kuzitembelea na kupata taarifa kuhusiana na zake. Katika task force inawezekana kukawa kuna watu ambao wanatambua jitihada ambazo vijana wanafanya katika kujikwamua na namna ambavyo wanatumia teknolojia katika kuendesha maisha yao. Kwa hiyo sasa kitu ninachoshauri ni kwamba elimu ni jambo la msingi sana. Kuwa honest, yani kuwa honest ni jambo la msingi sana. Kufundisha kitu kilicho sahihi kwamba isiyo kampuni, isiyo uwekezaji ni jambo la msingi sana, kwa sababu Forsage ikifanya vizuri katika taifa letu, basi ni kwamba tutapata mazingira mazuri ya kuweza kufika mbali. Baada ya kusema hayo, ninaomba tu kuwatakia jioni njema na kuwapa taarifa sana kwamba kuanzia Jumatatu, kesho ni Jumamosi, Jumapili tutakuwa tuna mapumziko. Tunaomba basi tuweze tukapumzika, tukaombeana, tukasaidiana, tusaidie timu zetu. Jumatatu tutaendelea na programu zetu za webinar kuanzia mchana mpaka usiku. Tutawapa taarifa, tutawaambia siku ambapo Joseph yuko online akiwa anafundisha Forsage, akiwa anafundisha cryptocurrency kwa ujumla, ili watu wote mweze mkapata. Naendelea kuwatia moyo watu wote ambao mnafanya kazi nzuri, msivunjike moyo. Wapo watu ambao wana wivu, wapo watu ambao hii programs za Forsage na teknolojia inabadilisha mifumo, kwa hiyo watasema chochote cha kufanya elimu unayoipata hiyo elimu uweze ukaisikia. Kuna mtu amecomment kwamba tuna walimu wazuri, tukishindwa tushindwe wenyewe. Basi mimi naomba niwatakie jioni njema. Nitawa-unmute wote kwa sababu tuko live. Nitawa-unmute wote ukiweza kupenda kuweka video weka, utaji-unmute. Tutapiga kelele kubwa sana kila sehemu yote ulipo. Kuna watu wamekaa kwenye makundi makundi kule. Kwa pamoja tutasema Forsage, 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 hure. Kwa tutataja Forsage mara tatu, alafu tutasema hure. Are we ready? Are we ready? Kama uko kwenye video, fungua, fungua. Okay, twendeni. Tunaanza. Forsage, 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 hure, hure.
Forsage,
Yeah.
Okay.
Bye bye.
Wako ofisini?